Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Simba Sports Club imeendelea kufanya maandalizi yake katika uwanja wa mazoezi katika michuano mikubwa mipya ambayo imeweza kuanzishwa na FIFA pamoja na CAF kwa ajili ya lengo la kukuza uchumi wa vilabu mbalimbali barani Afrika, michuano ambayo inafahamika kama African Football League, michuano ambayo itaanza kutimua vumbi mnamo Oktoba 20 Ijumaa hii kunako dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo itazikutanisha klabu ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, klabu hii ambayo imekuwa ndiyo bingwa wa mara zote wa muda mrefu katika michuano ya mabingwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo klabu hii itakwenda kukutana na Simba katika ufunguzi wa michuano hiyo mikubwa barani Afrika, michuano hii mipya ambayo inafahamika kwa jina la African Football League. Sasa kocha mkuu wa Simba Sports Club ameweza kufunguka na kuongea maneno ambayo yanataka mashabiki wa Simba Sports Club wasiwe na wasiwasi kuhusiana na mchezo ambao utakwenda kupigwa hapo mnamo tarehe 20 Oktoba, Ijumaa hii ya wiki hii. E bwana, wewe kama shabiki wa Simba na unaamini kwamba Simba itakwenda kutuwakilisha vyema kama Tanzania katika michuano hii mikubwa mipya ya barani Afrika inayofahamika kwa African Football League, shuka eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi kulingana na mchezo ambao wanakwenda kucheza, mchezo mkubwa dhidi ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Sasa mara baada ya hayo, kocha Roberto Oliveira Robertinho ameweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na mchezo huo. Amesema ya kuwa kocha Roberto Oliveira Robertinho anawatoa hofu mashabiki wa timu hiyo akisema kuwa kikosi chao kipo tayari kucheza na Al Ahly na kupata ushindi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Miamba hiyo ya soka imeingia kambini juma hili kujiandaa na mchezo huo wa ufunguzi dhidi ya Al Ahly ya Misri, ikiwa ni ufunguzi wa michuano mipya ya African Football League itakayoshirikisha timu 8 pekee. Kocha huyo amesema usajili waliofanya msimu huu pamoja na kushinda mechi 5 mfululizo wa ligi kuu barani wa ligi kuu Tanzania bara inaonesha namna gani walivyokuwa tayari kwa mchezo huo wa ufunguzi ambapo utachezwa Oktoba 20 Ijumaa hii. Robertinho alinukuliwa akisema ni kweli ni mechi ngumu kwa sababu tunacheza na bingwa wa Afrika, lakini ugumu huo hautakuwa kwetu bali kwa timu zote mbili na Al Ahly wanalijua hili. Simba Sports Club hatujapoteza mechi 4 za Afrika zilizopita. Mashabiki wanapaswa kulijua hilo na wasimame mstari wa mbele kujivunia timu yao, alinukuliwa Roberto Oliveira, kocha mkuu wa Simba Sports Club. Kocha huyo amesema wanazo mbinu mbadala za kuwapa matokeo mazuri hasa wanapocheza na timu kubwa kama hiyo. Hivyo haoni sababu ya mashabiki wao kuwa na hofu, kwani uhakika wa ushindi kwenye uwanja wa nyumbani ni mkubwa tofauti na mashabiki wanavyofikiria. Amesema Simba Sports Club ni timu kubwa na inaogopewa barani Afrika na wamedhamiria kuthibitisha hilo kwa kuifunga Al Ahly ili kujitengenezea mazingira mazuri ya kusonga mbele katika hatua zinazofuata kwenye mashindano hayo mapya ya African Football League AFL. Simba Sports Club ambao ndio vinara wa ligi kuu kwa hivi sasa wanashiriki michuano hiyo ya AFL kutokana na ubora waliouonesha kwenye mashindano ya CAF kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita. Sasa Roberto Oliveira, kocha mkuu wa Simba, ameweza kufunguka pia kwamba kuhusiana na safu ya ulinzi ambayo hivi sasa inaonekana kuwa inalegalega, lakini amesema kuuendea mchezo Al Ahly, basi amehakikisha kwamba safu yake ya ulinzi ambayo imekuwa ikilegalega katika mechi zilizopita wameenda kujiimarisha vizuri ili kuweza kuwakabili miamba wa soka la bara la Afrika. Kocha mkuu wa Simba Roberto Vieira ametamba kuwa na uzoefu na ubora wa beki wake wakati Che Malone Fondoh utakuwa ni silaha muhimu kwa safu ya ulinzi katika mchezo wa ufunguzi wa mashindano haya mapya ya African Football League dhidi ya Al Ahly ambapo yatapigwa Ijumaa hii katika dimba la Benjamin Mkapa.
Malone amesajiliwa na Simba akitokea Coton Sport ya pale nchini Kameruni. Amecheza mechi zote 9 ambayo Simba Sports Club imeweza kucheza katika mashindano tofauti tofauti, na timu hiyo imeruhusu mabao 7 huku haijapoteza hata mchezo mmoja, ikishinda mechi zake 7 na kutoa sare 2 katika mechi 9 ambazo Simba Sports Club imeweza kucheza katika mashindano tofauti tofauti. Robertinho amesema uwepo wa Che Malone Fondoh una maana kubwa kwa safu ya ulinzi katika mechi dhidi ya Al Ahly ambayo wamejipanga kuhakikisha wanapata ushindi wa kishindo ili wajiweke katika nafasi nzuri ya kutinga hatua ya nusu fainali ya mashindano hayo yanayofanyika kwa mara ya kwanza. Alinukuliwa Robertinho akisema kwamba Che Malone Fondoh ni beki bora, lakini amewahi kucheza na Al Ahly, hivyo asilimia za kushinda na kuweka heshima katika mchezo huo ni muhimu, ni kubwa ukiangalia na Shoma, akiungana na Shomari Kapombe, Luis Jose Miquissone na Mohamed Hussein na wengine wengi, anaamini watafanya vizuri katika mchezo huo ambao watakwenda kucheza. Safu ya ulinzi ni eneo ambalo kama alitakuwa sawa, kuna uwezekano wa mchezo kuharibika. Ndiyo maana nguvu kubwa kwa sasa nimewekeza huko ili kumfanya mpinzani ashindwe kutumaliza, alinukuliwa kocha mkuu wa Simba Roberto Oliveira Robertinho. Kocha huyo amesema tofauti na mechi nyingine nyingi ambazo wameonekana kufanya makosa katika safu ya ulinzi ambayo yamewapa faida wapinzani wao, anaamini mechi dhidi ya Al Ahly ataonyesha uimara mkubwa katika ukuta wake kutokana na maandalizi wanayoendelea kuyafanya. Huu ni mchezo wa kuonesha uimara wetu na hilo sina shaka nalo kutokana na maandalizi tunayofanya katika uwanja wa mazoezi. Al Ahly ni timu bora na ngumu, hivyo na sisi tunatakiwa kuwa imara katika eneo hilo, na hili na waahidi mashabiki wetu. Hii ni mechi kubwa ya kihistoria ambayo kama tukipata ushindi itakuwa na maana kubwa kwa timu, alinukuliwa Robertinho akisema hayo. Pengine na hayo, kocha Robertinho amefurahishwa na urejeo wa nyota wake Enock Inonga Baka kitasa hiki na Aishi Manula waliokuwa majeruhi, kwamba akidai kwamba wataongeza kitu katika kikosi chake kutokana na ubora walionao. Aishi Manula alikuwa nje ya uwanja kutokana na maumivu ya nyama za paja, wakati Enock Inonga Baka alikosa mechi 3 zilizopita za Simba Sports Club kutokana na majeraha yake ya ugoko, lakini hivi sasa anaendelea vizuri. Wakati huo huo, kikosi cha Simba mapema siku ya jana kiliweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City Football Club katika uwanja wa Mo Arena, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mchezo mkubwa wa African Football League dhidi ya Al Ahly, na mchezo huo uliweza kumalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya Dar City Football Club, na magoli hayo yakifungwa na Shaban Chilunda ambaye alifunga magoli 2 kati ya 5, lakini pia magoli mengine yalifungwa na Luis Jose Miquissone, Willy Essomba Onana pamoja na Saido Ntibazonkiza Godfather wa Bujumbura. E bwana, wewe kama mdau wa Simba Sports Club na unaamini Simba Sports Club itakwenda kufanya maajabu tarehe 20, shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na kikosi cha Msimbazi jinsi ambavyo kimeendelea kujipanga katika ufunguzi wa michuano hii mikubwa barani Afrika. Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.